Urusi yatangaza kupunguza zaidi usambazaji gesi kwenda nchi za Ulaya. Mawaziri wa nishati wa Umoja wa Ulaya kukutana kwa dharura kujadili mzozo wa gesi. Na Watunisia waunga mkono katiba mpya katika kura ya maoni. Habari kamili. Moscow. Kampuni kubwa ya nishati ya Urusi ya Gazprom imetangaza kupunguza kwa hadi asilimia 20 ya uwezo wake wa usambazaji gesi kwenda nchi za Ulaya kupitia bomba kuu, ikitaja sababu za ukarabati wa vifaa. Tangazo hilo limezidisha wasiwasi kwamba Urusi inaweza kusitisha kabisa usambazaji wa gesi wakati mataifa ya Ulaya yakijaribu kuhifadhi gesi kwa ajili ya majira ya baridi. Kulingana na Gazprom, usambazaji wa kila siku wa gesi kupitia bomba la Nord Stream 1 kwenda Ujerumani utapungua hadi mita za ujazo milioni 33 kuanzia siku ya Jumatano. Waziri wa uchumi wa Ujerumani Robert Habeck amemshutumu rais wa Urusi Vladimir Putin kwa kucheza mchezo wa kihuni na kujaribu kudhoofisha msaada mkubwa inaopatiwa Ukraine. Wiki iliyopita bomba la Nord Stream 1 lilifunguliwa tena baada ya kuwa limefungwa kwa siku 10 za ukarabati. Brussels. Mawaziri wa nishati wa Umoja wa Ulaya watafanya mkutano maalum hii leo wa kujadili mzozo wa gesi katika msimu ujao wa baridi, wakati Urusi ikitangaza kupunguza usambazaji wake wa gesi kupitia bomba la Nord Stream 1. Rais wa halmashauri ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amesema nchi za umoja huo ni lazima zionyeshe mshikamano kati yao. Von der Leyen amebainisha kuwa uchumi wa muungano huo unaweza kuyumbishwa na mzozo wa gesi katika taifa moja. Tayari tume ya Ulaya imeziomba nchi ambazo hazitegemei gesi ya Urusi kuzisaidia nchi nyingine ambazo usambazaji wake umepunguzwa. Pia tume hiyo imetoa rai kwa nchi wanachama kupunguza matumizi ya gesi kwa asilimia 15 kuanzia mwanzoni mwa Agosti hadi mwishoni mwa Machi mwaka ujao. Tunis. Raia wa Tunisia wamepiga kura ya kuunga mkono rasimu ya katiba mpya inayompa mamlaka zaidi Rais Kais Saied. Kulingana na matokeo ya awali yaliyotolewa na taasisi ya Sigma Council katika kura ya maoni iliyofanyika jana Jumatatu, asilimia 93 ya wapiga kura wameikubali katiba mpya. Tume ya uchaguzi imeripoti kuwa idadi ya waliojitokeza ni asilimia 27 wapiga kura milioni 9.3 waliojiandikisha, huku upinzani ukisusia kura hiyo. Matokeo hayo sasa yanapanua mamlaka ya rais ambaye wapinzani wake wanamtuhumu kwa kuanzisha utawala wa kiimla katika taifa hilo ambalo ni chimbuko la vuguvugu la maandamano ya Arabuni. Kura hiyo imefanyika ikiwa ni mwaka mmoja kamili tangu Rais Saied alipoivunja serikali na kusimamisha bunge katika baadhi ya hatua ambazo upinzani unazilaani kama mapinduzi. Alberta, Canada. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ameomba msamaha kwa maovu yaliyosababishwa na shule za Kikatoliki kwa watoto wa jamii ya wenyeji wa asili nchini Canada. Papa Francis amesema kuwa anajutia na anahisi maumivu makali juu ya matendo yaliyofanywa na kanisa. Msamaha wa kiongozi huyo wa kanisa Katoliki ameutoa wakati wa ziara yake ya wiki moja nchini Canada ambayo ameitaja kuwa njia ya uponyaji na maridhiano. Kuanzia mwishoni mwa miaka 1800 hadi 1990, takriban watoto 150,000 wa watu wa asili walitenganishwa na familia zao na serikali ya Canada. Walipelekwa katika shule za Kikatoliki ambako walilazimishwa kuiga tamaduni za Kimagharibi. Watoto wengi walipitia unyanyasaji wa kimwili na kingono kutoka kwa wafanyakazi wa kanisa. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW. Kinshasa. Watu sita wamefariki dunia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakati wa ghasia zilizozuka baada ya umati wa watu kuvamia makao makuu ya Umoja wa Mataifa mashariki mwa nchi hiyo jana. Waandamanaji waliingia kwa nguvu ndani ya jengo hilo mjini Goma baada ya viongozi wa eneo hilo kuitisha maandamano dhidi ya ujumbe wa kulinda amani MONUSCO. Mashirika ya kiraia katika eneo la Goma yamethibitisha vifo hivyo. Maafisa wa usalama walitumia mabomu ya machozi na milio ya risasi kutawanya waandamanaji ambao waliharibu na kuiba samani. Chama cha Rais Felix Tshisekedi na mashirika ya kiraia yalikuwa yameitisha maandamano huko Goma baada ya rais wa Senate Modeste Bahati kutoa wito kwa ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa MONUSCO kuondoka nchini Kongo katikati ya mwezi Julai. London. Wagombea wawili wanaowania nafasi ya waziri mkuu nchini Uingereza kupitia chama cha Conservative walichuana vikali jana katika mdahalo wa televisheni. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Liz Truss alipambana na Rishi Sunak na wote wawili walinadi sera juu ya kuzisaidia familia zinazotatizika kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha. Bi Truss ameahidi kupunguza kodi mara tu atakapokabidhiwa ofisi, wakati Sunak akijielekeza zaidi katika kushughulikia mfumuko wa bei. Wanasiasa hao wawili wanapigania kumrithi Boris Johnson ambaye alijiuzulu kama kiongozi wa chama tawala cha Conservative mnamo Julai 7 baada ya kuandamwa na kashfa zilizochochea mawaziri wengi kujiuzulu katika serikali yake. Mshindi atachaguliwa na wanachama wapatao 180,000 na kisha kuchukua mikoba ya waziri mkuu moja kwa moja. Na hatimaye ni Paris. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron jana Jumatatu alianza ziara yake rasmi katika mataifa matatu ya Afrika. Katika ziara hiyo ya siku 4, Macron atazitembelea nchi za Cameroon, Benin na Guinea Bissau. Hiyo ni ziara yake ya kwanza ya kidiplomasia nje ya Ulaya tangu kiongozi huyo alipochaguliwa tena kwa muhula wa pili. Athari za mzozo wa Ukraini, ikiwa ni pamoja na mfumuko wa bei na kupanda kwa gharama za maisha, ni miongoni mwa ajenda kuu zitakazojadiliwa, lakini pia vita dhidi ya ugaidi na mabadiliko ya tabia ya nchi. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.